Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Jana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada semayo barua kirafiki na barua rasmi. Tunaweza kuangalia namna ya kuandika barua kirafiki na jinsi ya kuandika barua rasmi. Kwa kwanza na barua ya kirafiki, tunasema kuwa barua ya kirafiki ni aina ya barua ambayo inahusisha kutoa salamu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na kwa barua ya kirafiki, kumbe ni barua ambayo unaweza kuandika kwa lengo la kuweza kutoa salamu kwa ndugu, jamaa au marafiki. Pia barua rasmi inaweza kutumika pia kuandika kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa mbalimbali kwa ndugu, jamaa na marafiki. Baada ya kuangalia maana ya barua ya kirafiki, tutaangalia moja kwa moja vipengele vya barua ya kirafiki. Kwa barua ya kirafiki ina jumla vipengele sita. Tukianza na ya kwanza ambayo ni anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi, hii ni anwani ambayo mwandishi huandika kumtambulisha yeye mwenyewe na pia huandikwa upande wa kulia wa karatasi yako. Ya pili ni tarehe. Tarehe huandikwa chini ya anwani ya mwandishi. Na ya tatu, mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua ni pale barua inapokuwa inaanziwa, mfano unapokuwa unaanza kwa mpendwa dada au mpendwa mjomba, iwe ndo mwanzo wa barua yako. Vile vile kuna kiini cha barua. Kiini cha barua ndio kinachobeba ujumbe mkuu au ujumbe uliokusudiwa kwa lengo la kuandika barua hiyo. Kwa hiyo katika kiini cha barua ndio sababu utaelezea dhumuni la barua uliyoiandika. Vile vile ya tano ni hitimisho. Hitimisho ni sehemu ambapo unahitimishia barua yako, na baadaye baada ya kuandika hitimisho, jina la mwandishi ndio linalofuata, ambayo ni kipengele cha mwisho katika barua ya kirafiki. Baada ya kuangalia vipengele vya barua ya kirafiki, tuna moja kwa moja kuangalia muundo wa barua ya kirafiki. Tuangalia namna gani barua ya kirafiki inatakiwa iandikwe kwa kufuata vipengele hivyo tulivyoviona. Kwa kwanza na anwani ya mwandishi, na kwamba anwani ya mwandishi hukaa upande wa kulia mwa karatasi ikifuatiwa na tarehe ambayo inakaa chini ya anwani ya mwandishi, kisha mwanzo wa barua ambayo inakaa upande wa kushoto mwa karatasi na kiini cha barua ambacho inakaa katikati. Tulivyosema kama mwanzo kwamba kiini cha barua ndio kinachobeba dhumuni kuu au lengo kuu la barua ulioiandika. Vile vile kuna hitimisho. Hitimisho pia huandikwa kwa mfano, kuandika hitimisho kwa kusema mpendwa dada au wako mpendwa, ndio tunapokuwa tunaandika hitimisho letu, na baadaye kuandika jina la mwandishi. Mwandishi huandika jina lake linalomtambulisha kuwa yeye ndio mhusika aliyeweza kuandika barua hiyo. Baada ya kuangalia muundo wa barua ya kirafiki kama tulivyoona hapo, tunaenda moja kwa moja kuweza kuangalia mfano au namna ya kuweza kuandika barua ya kirafiki kwa kufuatisha muundo tuliokwisha kuona hapo juu. Hapa tunaanza mfano wa barua ya kirafiki. Kwa kwanza na anwani ya mwandishi, kama tulivyosema kwa anwani ya mwandishi hukaa upande wa kulia mwa karatasi. Huo ndo mfano wa anwani ya mwandishi ikifuatiwa na chini pale ambapo kuna tarehe. Kwa anwani ya mwandishi, kisha tunaangalia tarehe kwa chini inayofuata katika upande wa anwani ya mwandishi. Tukiwa na mfano huu wa barua kirafiki, tunasema kwamba kijiji cha Kitale, koma, sanduku la posta 210, koma, Katale, Bukoba, kituo. Alafu tunafuatia tarehe ambayo tarehe 18 mwezi wa pili 2020, kisha kituo. Tunapokuwa tunaandika barua anwani ya mwandishi, tunapokuwa tunaandika sehemu au mahali ambapo barua hiyo itokea, tunaanza na koma. Sanduku la posta pia baada ya kuiandika lazima tuweke koma, na Katale, Bukoba, au unapokuwa unaandika mkoa ambao upo sehemu hiyo utaweka kituo na tarehe pia. Baada ya kuandika tarehe utatakiwa kuweka kituo. Baada ya hapo tutaanza na mwanzo wa barua ambayo inasema mpendwa rafiki yangu Lusajo.
Hiyo ndio mwanzo wa barua yetu. Kwa hiyo unapokuwa unaanza barua yako lazima uanze na neno mpendwa, kama mpendwa mjomba, mpendwa mama, mpendwa rafiki yangu. Ndio tunapokuwa tunaandika mwanzo wa barua. Tunaona kwamba katika barua yetu hapa tumeandikiwa mpendwa rafiki yangu Lusajo, ni matumaini yangu ya kuwa u mzima wa afya. Mimi pamoja na familia yangu hatujambo. Madhumuni ya barua hii ni kutaka kujua unavyoendelea na masomo yako na kukufahamisha ninavyoendelea hapa kijijini kwetu. Kwa sasa si jambo, ingawa niliugua hadi kupelekwa zahanati. Tulipata shida sana kufika zahanati kwa sababu ya ubovu wa barabara. Nimekukumbuka sana rafiki yangu. Dada yangu Kemilembe na kaka Tumaini wanakusalimu. Ninakutakia kila laheri katika masomo yako, wasalimie wote unaowafahamu. Tunaona kwamba katika mfano huu wa barua tumeweza kuonyeshwa mpendwa, tumeweza kuonyeshwa mwanzo wa barua, anwani ya mwandishi, tarehe, pia mwanzo wa barua, namna gani unaweza kutakiwa kuanza barua yako unapokuwa unaiandika. Vile vile tumeweza kuona kiini cha barua ambacho imeanza na kusema ni matumaini yangu ya kuwa u mzima wa afya, mimi pamoja na familia yangu hatujambo. Na baadaye akaendelea na kuweza kutoa taarifa ambayo anataka kuitoa, au kama ni salamu anataka kuitoa, ameweza kuieleza. Na hiyo ndio tunasema kwamba ni kiini cha barua, lile lengo au maudhui ulio unataka kuweza kuwakilisha au kufikisha kwa mtu, ndio kwa unaandika katika kiini cha barua. Vile vile tunaweza kuona hitimisho lake ambalo kuandika na kusema kuwa nakutakia kila la heri katika masomo yako, wasalimie wote wanaonifahamu, kisha kaandika rafiki yako. Hapo tunasema kwa ndio hitimisho. Unakuwa unahitimishaje barua yako? Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuweza kuhitimisha barua yako. Na vile vile kipengele cha mwisho akaweza kuhitimisha kwa jina lake na kuandika kwamba rafiki yako Juma Bakari. Kumbe mwandishi huyu alikuwa anaitwa Juma Bakari. Kwa jina la mwandishi huwa kipengele cha mwisho katika uandishi wa barua. Baada ya kuangalia mfano wa barua ya kirafiki, tunaendelea kuja kuangalia zoezi letu kwa ufupi hapa, ambayo itakusaidia kama mwanafunzi kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuandika barua ya kirafiki. Swali letu linasema kuwa andika barua kwa rafiki yako huku ukimweleza unavyoendelea na masomo yako shuleni. Jina lako ni Saidi Hassan wa sanduku la posta 56 Kibaha. Zoezi hilo au swali hilo litakusaidia kama mwanafunzi kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kuandika barua ya kirafiki na kuweza kuzingatia vipengele vya barua ya kirafiki kama tulivyoweza kusoma. Na kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Kipindi kijacho tutaweza kuangalia namna gani ya kuweza kuandika barua rasmi. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asanteni. Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Jana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na tutaendelea na mada yetu ya barua ya kirafiki na barua rasmi. Leo tutaangalia barua rasmi, namna gani ya kuweza kuandika barua rasmi. Kwa kwanza na maana barua rasmi, tunasema kwamba barua rasmi ni aina ya barua ambayo huandikwa kwa malengo rasmi. Kwa kwamba barua rasmi kumbe ni barua ambayo yenyewe huandikwa kwa malengo rasmi au kwa malengo maalum. Mfano, unaweza kuandika barua kuweza kuomba ruhusa, wewe kama mwanafunzi kuomba ruhusa kwa mwalimu wako. Pia unaweza kuandika barua rasmi kwa ajili ya kuomba vifaa vya mfano vifaa vya michezo au vifaa utakavyoweza kutumia katika taaluma. Hiyo ni mifano ya barua rasmi ambayo unaweza kuiandika. Baada ya kuangalia maana barua rasmi, tunakuja kuangalia vipengele vya barua rasmi. Katika barua rasmi tuna jumla ya vipengele 11 ambavyo tunaenda kujifunza kwa siku ya leo. Tunasema kwamba vipengele vya barua rasmi, tukianza na ya kwanza, tuna anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi kama tulivyoona katika barua ya kirafiki, tunasema kwamba anwani ya mwandishi huandikwa upande wa kulia mwa karatasi yako. Vile vile kinachofuata ni tarehe. Tarehe pia huandikwa upande wa kulia mwa Karatasi yako au daftari lako na huandikwa chini ya anwani ya mwandishi. Kingine ni kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba huandikwa kushoto mwa karatasi yako ambao hufuatishwa na anwani ya mwandikiwa. Baada ya kuandika anwani ya mwandikiwa, utafuata kichwa cha barua. Lengo la kuandika barua yako utaandika katika sehemu ya kichwa cha barua. Vile vile mwanzo wa barua. Baada ya kuandika kichwa cha barua, tuna moja kwa moja kuandika mwanzo wa barua. Cha tisa tunaona kwamba cha nane ni kiini cha barua. Kipengele cha nane tunasema ni kiini cha barua. Lengo la kuandika barua yako ni nini? Katika kiini cha barua, kipengele cha kiini cha barua ndipo utakapoandika maudhui yako au lengo la kuweza kuandika barua hiyo. Kingine ni hitimisho. Hitimisho ni kipengele cha tisa katika kuandika barua rasmi ambayo inakusaidia mwenyewe kuweza kuhitimisha barua yako. Na kipengele cha 10 tunasema kwamba ni saini au sahihi ya mwandishi. Katika barua rasmi tunaona kwamba lazima kuwe na saini au sahihi ya mwandishi ikifuatiwa na jina la mwandishi. Baada ya kuwa umeshaandika sahihi yako, inatakiwa uandike jina lako kwa chini. Vile vile kingine tunasema kwamba cheo cha mwandishi. Lazima mwandishi aweze kuandika cheo chake. Baada ya kukamilisha kuandika jina lake kwa chini, ataandika cheo chake na kuweza kukaa katika mabano ili kuweza kumtambulisha kwa yeye ni ana kitengo gani au ana cheo gani. Baada ya kuangalia vipengele vya barua rasmi, tunaenda moja kwa moja kuangalia muundo wa barua rasmi. Lakini kabla tujaangalia muundo wa barua rasmi, kitu kingine ambacho nataka kukumbusha ni kwamba unapokuwa unaandika barua rasmi, sio lazima kwamba uandike kumbukumbu namba au kuandika, sio lazima uandike kumbukumbu namba, sababu kumbukumbu namba inaandikwa pale ambapo utakuwa umeandikiwa swali lako na ukapewa kumbukumbu namba. Hapo ndipo utakapoweza kuandika kumbukumbu namba. Lakini kama hujapewa kumbukumbu namba, sio lazima kuweza kuiandika. Kwa baada ya kuangalia hivyo, tuna moja kwa moja kuangalia muundo wa barua rasmi. Tuna kwamba muundo wa barua rasmi kwanza na anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi tumeona kwamba inakaa upande wa kulia mwa karatasi yako, ikifuatishwa na tarehe ambayo hukaa chini ya anwani ya mwandishi. Vile vile kumbukumbu namba ambayo inakaa kushoto mwa karatasi yako ifuatiwa na anwani ya mwandikiwa ambayo hukaa chini ya kumbukumbu namba. Baada ya kuangalia vipengele hivyo, tunaangalia kichwa cha barua. Lazima barua yako iwe na kichwa ambacho kinatambulisha ni kitu gani unakiandikia barua hicho au ni lengo gani unaandika barua hiyo kwa lengo gani. Lazima uandike kichwa cha barua. Vile vile mwanzo wa barua. Hapa ninapokuwa unaanza kuandika barua yako, lazima barua yako iweze kuwa na mwanzo ambayo itaweza kuelezea barua yako na kuweza kuleta mvuto kwa msomaji wa barua yako. Kingine ni kiini cha barua. Kiini cha barua kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba kiini cha barua ndicho kinachoweza kubeba lengo au maudhui makuu ya kuweza kuandika barua yako. Inaelezea ni kwa nini unaweza kuandika barua yako. Katika kiini cha barua ndipo utakapoeleza madhumuni au lengo la barua yako. Vile vile tusema hitimisho. Baada ya kuandika kiini cha barua utafuatia kuandika hitimisho, na baada ya hitimisho utaandika sahihi au saini. Baada ya saini utaandika jina la mwandishi kufuatiwa na cheo cha mwandishi. Baada ya kuangalia muundo au mfano wa muundo wa barua rasmi, tunaenda moja kwa moja kuangalia mfano wa barua rasmi. Ni kwa namna gani unatakiwa kuandika barua rasmi. Tukianza na anwani ya mwandishi upande wa kulia mwa karatasi yetu, tunasema kwamba kijiji cha Kitale, alama ya mkato, sanduku la posta 210, alama ya mkato, Bukoba, kituo, ifuatayo tarehe ambayo ni tarehe 20 mwezi wa 4 2020. Unapokuwa unaandika barua yako, hakikisha kwamba unapokuwa unaandika anwani ya mwandikiwa, lazima uweke alama zile za mkato, kama tuliweka pale alama ya mkato pamoja na alama ya kituo. Kituo huandikwa katika Baada ya kuandika sehemu ambapo mtu huyo anatokea pamoja na tarehe, ndipo sehemu ambapo tunatakiwa kuandika kituo. Lakini tulikuwa tunaandika kwa mfano hapa tunaandika kijiji cha Kitale mkato sanduku la posta mkato. Hivyo ni vitu muhimu vya kuweza kuzingatia wakati tunaandika barua yako rasmi au barua ya kirafiki. Baada ya kuangalia anwani ya mwandikiwa pamoja na tarehe, tunaanza kwa moja kuangalia kumbukumbu namba. Tunapewa kumbukumbu namba Bwendi KIT 05 mkato, ikifuatiwa na anwani ya mwandikiwa ambayo anasema kwamba mwenyekiti wa kijiji cha Katale, kata ya Bwendangabo wa sanduku la posta 30 mkato Bukoba kituo, na utaanza kusema ndugu, hata kuwa ndugu mwalimu, ndugu katibu. Kwa hiyo kabla hujaandika kichwa cha barua yako lazima uanze na neno ndugu, ambayo itakusaidia kuweza kutambulisha au kuweza kuandika barua yako kwa usahihi. Baada ya kuandika neno ndugu, utaenda moja kwa moja kuandika kichwa cha barua yako, ambapo tutakupewa kwamba yahusu kushiriki katika ujenzi wa barabara, ambayo tunasema kwamba husika na mada taja hapo juu, mimi ni Fidelis Mutayabwa, ofisa mtendaji wa kijiji cha Katale. Ninakubali kushirikiana na wanakijiji wenzangu katika ujenzi wa barabara hadi kufanikisha zoezi hilo. Ninashukuru kwa ushirikiano wako katika maendeleo ya kijiji chetu. F. Mutayabwa, Fidelis Mutayabwa, ofisa mtendaji wa kijiji. Kama tulivyoanza na neno husika na mada tajwa hapo juu, alianza kuanza kuandika hapo. Tulikuwa tunaelezea mwanzo barua yetu, pamoja tukaenda kuelezea kiini cha barua yetu, na baadaye tunaangalia sign ambayo unaweza kusaini kwa kusema F Mutayabwa na kufuatisha na jina lake ambalo ni Fidelis Mutayabwa, na baadaye kuweza kumalizia na kipengele cha mwisho ambacho ni ofisa mtendaji wa kijiji. Kama tunavyojua kwamba barua ya kirafiki tunaweza kusema kwamba ina vipengele 8 na barua rasmi tunaweza kuona kwamba ina vipengele 11. Katika barua ya kirafiki huweza kutofautiana na barua rasmi kwa sababu barua ya kirafiki yenyewe huwa na anwani moja ambayo ni ya mwandikiwa tu, lakini barua ya kikazi au barua rasmi tunasema kwamba inakuwa na anwani mbili ambayo ni anwani ya mwandikiwa pamoja na anwani ya mwandishi. Vile vile katika barua ya kirafiki hatuna kumbukumbu namba, lakini tukiangalia katika barua rasmi tunakuwa na kumbukumbu namba. Pia barua ya kirafiki haina sahihi au saini, lakini tukiangalia katika barua rasmi tunaweza kuangalia namna ya kuweza kuandika saini au sahihi. Vile vile katika barua ya kirafiki hatuna cheo au kuandika cheo, lakini tunapokuwa tunaandika barua ya kikazi au barua rasmi lazima tuweke cheo cha mwandishi wa barua hiyo. Baada ya kufikia hapo, tunaangalia zoezi tu kwa ufupi ambao itatusaidia kuweza kukumbuka au kuweza kujifunza ni kwa namna gani unaweza kuandika barua ya kikazi. Kwa kusoma swali letu tunasema kwamba andika barua kwa mwalimu wa zamu ukiomba ruhusa kwenda nyumbani kwa ajili ya matibabu. Jina lako ni James Jacob. Wewe kama mwanafunzi utaandikaje barua unapokuwa shuleni kuweza kuomba ruhusa kwenda nyumbani kwa ajili ya matibabu? Jina lako ni James Jacob. Utaweza kutumia swali hili kuweza kujifunza namna kuweza kuandika barua ya kirafiki. Na baada ya kuangalia zoezi letu hapo kwa ufupi, hapo tunafikia mwisho wa kipindi cha leo na mwisho wa mada yetu. Asanteni.